Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, umesema nyumba yako itaitwa nyumba ya sala. Umesema nyumba yako itaitwa nyumba ya sala. Tumekuja kwa ajili ya kuomba. Umesema kabla ya mambo yote kuna mambo yanafanyika leo. Bwana wa majeshi, tunaomba kwa ajili ya watu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu atakayekuja mahali hapa, kila mtu aliyekuja mahali hapa, ninaomba kwa ajili yake ya kwamba kuja kwake leo kusiwe bure, akakutane na nguvu zako, akakutane na uweza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lima kapoko sokotata rebeki sokota nakapoko londorosa ribokopoko sekitiniza. Ninakwenda kinyume na kila roho za adui zinazozuia watu wasifunguliwe. Ninakwenda kinyume na kila roho za adui zinazozuia watu wasikutane na Mungu wao. Kila roho za vizuizi, kila roho za vizuizi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nikapoko sakata roboko sindirita tana makalabata robokopoko sakata, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na kwenda kinyume na kila nguvu za giza zinazozuia watu wasimwabudu Mungu katika roho na kweli, ninazozuia watu wasimwabudu Mungu katika roho na kweli, katika jina la Yesu. Haribu hizo nguvu, haribu hizo nguvu, haribu hizo nguvu. Chochote cha adui kinachozuia watu wasimwabudu Mungu katika roho na kweli, likamondorosa. Dua, sala na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote katika jina la Yesu. Kila mtu aliyekuja mahali hapa, nguvu zako Bwana zimpitie, nguvu zako Bwana zimpitie, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na wafungua hata walio njiani, na wafungua yeyote aliyekusudia kuja mahali hapa akutane na uweza wako. Ninatakasa anga la mahali hapa, ninatakasa ardhi ya mahali hapa, ninatakasa viti vya mahali hapa. Noko poko sakata, anga lisafishwe sasa. Omba, omba, safisha anga lako, safisha anga lako. Kuna vitu Mungu anataka kufanya leo, kuna mambo Mungu anataka kutenda leo. Repete niko posata donomokolobo shandaramata tenemekito nomoko sakalata enenina mandorobokota roboko sakata robokopoko sakata. Kila roho za adui zilizojihuzurisha katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kukandamiza watu, kwa ajili ya kutesa watu, ninasema achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakaramandorobosata ropokosakata nakapokosakata, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Likamoko sendereta ropokosokotonomokoseketiniza ropokundarata tana makato nokosata yemekitanaka. Kila ajenda ya adui, kila mpango wa kuzimu, kila ajenda ya adui iliyojihuzurisha katika ulimwengu wa roho, naipiga sasa, naipiga sasa, naipiga sasa, naipiga sasa. Kila mkakati wa kuzimu uliojipanga kwa ajili ya ibada ya leo, nokoromondarata, malaika pita, malaika pita, fanya check up kila eneo, malaika pita, malaika pita, kuanzia getini mpaka huku ndani, koromoko tanaza. Hizo nguvu za Mungu zipite. Chochote cha adui kilichojidhihirisha kwa ajili ya kufunga watu, kwa ajili ya kufunga watu, kwa damu ya Yesu na wafungua watu wakutane na Mungu wao, na wafungua watu wakutane na Mungu wao. Nasema leo, nasema leo, nasema leo ni siku ya Bwana kukutana na watoto wake. Wameteseka vya kutosha. Hii ni saa, haya ni majira ya watu kutoka kwenye mateso yao. Kila nguvu ya adui, kila nguvu ya kuzimu iliyojipanga katika ulimwengu wa roho kwamba watu wasifunguliwe, kwamba watu wakandamizwe, roho za mizimu, roho za majini, nasema napiga leo, napiga leo kila roho iliyojiweka kuzuia upenyo wa mtu, kila roho iliyojipanga kuzuia neema yako leo, rimakandorosa zimakatunuza zemetenikalapa, nasema moto upite, moto upite, Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Makatanaza zopolomokoti ramakatanakasa. Mungu ni pendo, wapenda watu. Hallelujah. Jesus.
Apenda watu,
No, Mungu ni pendo. Hallelujah.
apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda.
Yes. Yeah.
Mungu ni pendo. Haleluya. Mungu ni pendo.
Yes.
Haleluya. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya.
Hey.
Watu. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu.
Yes.
Haleluya. Nalipotea
Pote.
nikawa, nalipotea nikawa, akaja Yesu kunikomboa, kanipa kuwa huru. Akaja Yesu kunikomboa, kanipa. Sikiliza, apenda watu. Haleluya. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Pendo, Mungu ni pendo. Sababu hii namtumikia yeye kanipa. Sababu hii namtumikia, nasifu yeye.
Hallelujah. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya hilo. Hallelujah. Neno la Mungu linasema nyakati za mwisho maarifa yataongezeka. Sasa hivi wewe ambaye ulikuwa unatamani kusoma, na swala la kusoma Biblia sio kwamba uwe mchungaji. Nakuta mwingine sana nasomea uchungaji. Uchungaji hawasomeagi. Uchungaji ni wito. Tunasoma Biblia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kule Marekani wakati niko chuo cha Biblia, wengine walikuwa ni wamama tu wa nyumbani. Mwingine akitaka kuolewa anasema kabla ndoa yangu nataka nisome niwe na cheti cha Bible school. Mwingine ni wafanyakazi anasema lazima niwe na cheti cha Bible school. Yaani ni kitu tu mtu anatamani kuijua Biblia. Kwenye Biblia kuna uchumi. Kwenye Biblia kuna kila kitu. Watu wa praise and worship unaweza ukasomea Biblia ili uache kutuletea nyimbo za ajabu ajabu. Kwa hiyo Biblia ni kwa ajili ya kila mtu. Haleluya. Haleluya. Mko tayari? Amen. Mungu ni mwaminifu, naamini ametupendelea sana hapa Kaloleni. Bwana asifiwe. Hebu tuende mbele za Bwana, tumwabudu Mungu, tusimame. Kumbuka tulikuwa na wiki ya maombi, ndio maana unaona ibada yetu iko kifaya faya tu. Saa yoyote tunalilipua. Wengine wamenuna, wale mafarisayo waliozoea siku ya Sabato kwamba hairuhusiwi faya siku ya Sabato. Nasema huyu binti amefungwa kwa muda wote huu. Si ilikuwa leo ndio afunguliwe jamani? Mbona unanuna sasa?
Si ilikuwa afunguliwe leo kwa njia ya kuimba tu, kwa njia ya kumsifu Bwana, kwa njia ya kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tumwabudu Mungu, alafu nitakupa neno.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Yesu, unastahili, unastahili Yesu, unastahili, hakuna kama wewe, unastahili, unastahili Yesu, unastahili. Ni nani kama wewe? Hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe, unastahili. Oh, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili. Hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe unaishi Yesu, unastahili.
Yes, Lord. Mawimbi ni mengi, mawimbi ni mengi. Yes, Lord.
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi niokoe. Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi niokoe. Oh, oh, oh. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nishike mkono Yesu, nishike mkono Yesu, Yesu. Oh, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nishike mkono Yesu, nakutegemea wewe Yesu, wewe msaada wangu Yesu, nishike mkono.
Hallelujah. Tukae mbele za Bwana. Tupo katika nyakati za hatari, na Biblia inasema nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Hallelujah. Adui anafanya kazi kwa nguvu sana. Watu wanapita katika wakati mgumu sana, na wengi wamekata tamaa. Na Biblia inasema nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa. Maisha ya wengi wameanza kukata tamaa, wamechoka na safari ya kwenda mbinguni. Lakini kuna side B. Bwana asifiwe. Anasema wa kwanza watakuwa wa mwisho. Kuna watu wanakuja kwa spidi ya hatari. Kuna watu wanamkimbilia Mungu kwa namna isiyo ya kawaida. Sasa chagua uwe upande gani. Bwana asifiwe. Wengine wamechoka kabisa na mambo ya kuokoka, lakini wengine wana kiu ya hatari sana. Bwana asifiwe. Niko hapa kanisani nayaona watu wanamtafuta Mungu kwa bidii sana, na kuna watu wamejichokea kabisa, wamebaki na historia.
Usituone sisi enzi zile tulikuwa tunakesha. Usituone sisi enzi zile utapiga stori sana, wenzako wako enzi hizi. Haleluya, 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 haleluya. Mungu ni mwema, yuko pamoja na sisi. Mwenye kiu atakunywa maji. Katika wiki hili tulikuwa tunaangalia vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya ili utukufu wa Mungu uonekane katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuyafanya. Utukufu wa Mungu hauji hivi hivi. Nilizungumza utukufu wa Mungu ni Mungu kujifunua kwenye mambo yako, Mungu kuonekana kwenye maisha yako ya kila siku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Isaya 59, anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Haya ndiyo mambo ambayo tunayafanya na inaondoa utukufu wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Hata Mungu hawezi kujifunua kwenye maisha yetu kwa sababu ya vitu vya namna hii. Bwana asifiwe. Juzi Jumamosi, mama mmoja alikuja. Ni mama mzee, ni mtumishi wa Mungu wa siku nyingi sana, ametumiwa na Mungu muda mrefu sana. Mama mwenye hekima akanijia akasema, mwanangu, ninaona hali yangu haiko sawa sawa. Kwanza nilipomuona anakuja, mimi nilitegemea kuanza kupata maonyo na maadili kutoka kwake, lakini akaniambia, mwanangu, hali yangu haiko sawa. Kuna vitu vingi Mungu amenipa, lakini naona muda wa maisha yangu unazidi kusogea, sijafanya chochote. Kila ninachofanya naona kinazuiliwa. Ni mama ana hekima na anafundisha mpaka Radio Shalom. Mungu amempa mzigo, lakini akasema kuna hali inaendelea ndani yangu. Nimesikia unasema kuna check up, nimekuja kufanya check up. Kwanza niliingiwa na shock kidogo, lakini baadaye Roho Mtakatifu akaniambia fanya kazi, usiseme mimi ni mtoto, kuna neno nililoweka ndani yako. Haleluya, haleluya. Basi kafanya, tukaanza kuomba naye. Ghafla nikaona kama amepaliwa, nikasema Mungu wangu, mama watu amepaliwa tena hapa. Ghafla vikaanza vinaongea vitu ndani yake, mimi ni paka mkubwa. Nikasema what? Huyu mtumishi wa Mungu, huyu paka ametoka wapi? Kwanza aliniambia aliota ndoto, anachukua pete ya kijivu anajivalisha ye mwenyewe, si pete tunavalishwaga, yeye anajivalisha. Nikamuuliza, hebu tuombe tujue tafsiri ya haya maono. Basi akaanza anasema mimi ni paka mkubwa, mimi ni paka mkubwa. Nikasema what? Wewe ni paka mkubwa? Saa hiyo ghafla nikamuuliza, wewe paka mkubwa umeingiaje ndani yake? Akasema mimi alinikaribisha mwenyewe, ndio maana ya kuchukua pete na kujivalisha mwenyewe. Aliweka agano na mtu asiye sahihi. Kumbe alikuwa ni mwana maombi mwenzake, wanaomba naye, na huyo mwana maombi alikuwa mwenyekiti wa wamama wa dini fulani, amekamata bonde zima, lakini ni mchawi. Wakajiunga pamoja na huyo mama, akaanza ananyonya nguvu zake. Anasema ilikuwa akimwambia maono, kesho anakuja anasema na mimi nimeona kama wewe. Kumbe katika ulimwengu wa roho amembadilishia maono, amembadilishia maono, amembadilishia maono. Wengi wapo makanisani walishabadilishiwa maono, wamebaki wamechoka tu.
Kwa sababu gani wamebadilishiwa maono? Labda kwa sababu ya watu uliojiunga nao, labda kwa sababu ya mizimu ya ukoo. Unajua ulikotoka, unajua. Kuna mama mmoja alikuwa anapamba maua hapa. Alikuwa mama mmoja ana bidii sana, lakini kila anapofika anakataliwa, kila anapofika anakataliwa. Siku moja nikawa naomba na ndugu yake mmoja, wakasema huyu mama ndiye amesababisha ukoo mzima waokoke. Huu ukoo ulikuwa ni wa kichawi, lakini huyu mama ameleta wokovu kwenye ukoo wake. Ndio maana kila anapopita kwenye kanisa wanamchukia, lakini ndani yake amebeba huduma kubwa. Usifikiri unakataliwa kwa sababu tu ya jambo fulani, kwamba hivi mimi nikoje. Kuna nguvu inakutesa ndani yako, na wewe unajitahidi kujitetea kwa jinsi ya kimwili. Ukisema ninapigwa vita na mchungaji, wananipiga vita ni praise, mwalimu wa praise, hapa wanaonipiga vita ni hawa. Shida yako umewaangalia wanadamu badala ya kujifanyia check up. Yule mama nilimshangaza, na Mungu akaanza kumhudumia, lile likaanza kuzungumza kwamba ndio nimesababisha mpaka watoto wake wengine wameoa wanawake wachawi. Ni mimi nilikuwa nikimkutanisha nao, nimepiga uchumi wa watoto wao, nimeharibu hiki na hiki. Akaeleza mambo mengi sana. Ni mtu wamekula pamoja naye, wanaomba. Anasema alimtafutia mpaka chumba cha maombi, wanaomba pamoja, lakini kumbe huyo ndio ameua maono yako, ameua ndoto zako. Ungekuwa mtu wa ajabu sana kwenye kizazi tulicho nacho. Nikasema mwachieni. Wakasema we hujui ndoto alizozibeba huyu mama, kanisa litafunguliwa sana. Ana mzigo mkubwa kwa ajili ya kanisa, hasa kwa siku hizi za mwisho. Mwache. Akifunguliwa macho. Wakasema tumemtia giza mpaka kwenye macho. Mama watu anahangaika, anasema uzee huu nao mauani anabadilisha kila aina. Ni kumbe wameshatia giza. Wanasema lengo letu aende hospitali, alafu atatukuta kule hospitali. Kuna wakati unajipeleka hospitalini kujinyonga mwenyewe. Nikasema mnafanyaje ili kummaliza kule hospitalini? Anasema kule tunamwandalia lensi tofauti. Kwa hiyo anapata mauani, lakini ndio mauani sasa yanammaliza. Wewe unasema macho yangu yanazidi kufifia, kumbe wamekupa lensi tofauti, unajinyonga mwenyewe. Dokta anaelewa. Mtu akiwa na macho mazuri alafu akapewa lensi la aina fulani, basi anajimaliza mwenyewe. Akapewa mauani, ameenda KCMC, akamwambia mama, mbona haya mauani hayalingani kabisa na macho yako? Tusiwalaumu bure madokta, waombeeni. Ni wewe mwenyewe unawaloga ili wakuloge. Unapoenda hospitali muombee hata dokta atakayekuhudumia. Nenda kwa kuongozwa na Roho wa Bwana. Wengi wamejimaliza wenyewe. Nabaki kusema madokta wa siku hizi bwana. Kuna liroho liko ndani yako limemvaa dokta, amefanya kama alivyofanya. Mwingine alikuwa ni mjamzito, anaenda hospitalini, mimba inapotea, mara inatokeza tena, inapotea. Juzi tu namuombea, akasema ni sisi. Kuna wakati tunapoteza ili apaniki kichwani, aanze kuropoka maneno, oh, mtoto wangu amekufa. Ukisema tu mtoto wangu amekufa, tayari umewaruhusu waue, maana kwa neno lako ndio pepo wanaruhusiwa au mbingu zinaruhusiwa. Kwa hiyo tupo kwenye ulimwengu ambao tunahitaji kujitathmini sana juu ya maisha tuliyo nayo, juu ya wito ambao Mungu ametuitia. Umefika mahali umekwama, najua maono ulio nayo ni makubwa sana, lakini jifanyie check up. Shida umewaangalia watu. Ndio maana tumeanza, Mungu ni pendo, apenda watu. Wanadamu wote sisi ni ndugu, tusichukiane. Yuko aliye nyuma ambaye hana damu na nyama, huyo ndio mbaya wetu. Amezuia maono ya watu, amezuia baraka za watu. Lakini utakapotulia mbele za Bwana, Mungu atatenda mambo ya ajabu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Ndio maana hapa Mungu anajitoa, anasema tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, Wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu. Ninaposema kujifanyia check up, katika kila jaribu linalokupata kuna dhambi. Kuna dhambi umeishikilia na unajiona ni haki yako. Mungu ndio maana Yesu siku moja aliwasikiliza watu wawili wakiomba. Mmoja Farisayo anasema, mimi Bwana, sisi ndio wenyewe kwenye dini hii. Sisi Bwana tunajua sheria zote. Sisi haki kibao unajihesabia. Lakini alikuwepo mmoja mtoza ushuru akijipiga kifua akisema, Mungu, hata kuinua kichwa changu sistahili. Nipo jinsi nilivyo ni kwa neema tu. Ni nani angejua huyu Mnyakyusa kusimama mbele ya watu kama hawa? Anajipiga kifua. Mungu akasema, alionekana yule akajibiwa maombi yake, lakini wewe ambaye ulikuwa unajipiga, unakwenda ukizihesabu haki zako, ukijiangalia hiyo degree ulionayo, jinsi unavyoijua Biblia, hiyo elimu ulionayo, sifa ulizo nazo, labda wewe ni mtoto wa mchungaji kama Jehova Nisi, sema sasa mimi ndio nilitakiwa, ninaelekea elekea huko. No, hizo haki tunaziweka kando. Haki inayotufanya tufanye kusudi la Mungu ni haki ya Yesu ambayo alipigwa msalabani. Mungu alipoitazama dunia hakuona mwenye haki hata mmoja, hata mmoja. Ndio maana tunapokwenda mbele za Mungu ni lazima tujifanyie check up. Ujikague, ujiangalie. Usiende na haki zako ulizo nazo. Usiende na sifa ulizo nazo kwenye ukoo. Usiende na sifa ulizo nazo. Mungu kweli anataka kukuinua, lakini huna haki, huna sifa yoyote, ni mpaka umejinyenyekeza mbele zake. Amekufunulia ya kwamba kuna babu ya babu yako aliweka maagano, ndio yanakutesa mpaka leo. Kwenye ukoo wenu kuna vitu vilifanyika, ndio maana unazidi kusota. Kila unapokwenda unakataliwa, kila unapokwenda unasema hivi, mimi nina kitu gani? Tulia mbele za Bwana, mwambie Mungu nichunguze. Daudi aliomba akasema, nijulishe hata dhambi ambayo siifahamu ya sirini kabisa. Nasema wengi ninaoomba nao kila siku wenyewe, ndio maana nasemaga wamejionekania. Nasema mtumishi, kuna jambo limenitokea sijielewi elewi. Kuna jambo ninaliona linakuja nikiota, linakuja tu, linakuja tu, sielewi maana yake nini. Sasa tunapokutana tunaomba pamoja, kitu kinalipuka. Mungu anafunua chanzo cha tatizo. Katika kila changamoto unayoipitia kuna chanzo cha tatizo. Hicho chanzo kikikamatwa, utaona mambo yako yanakunyokea. Ndio maana Mungu anasema sio kwamba nimeshindwa kukubariki, sio kwamba nimeshindwa kunyosha mkono wangu. Hapana, nina uwezo wote, nguvu zangu ni zile zile, hazijapungua hata nukta. Lakini maovu yenu. Tunaposema maovu ni mambo yaliyosababisha ukajiingiza kwenye huo mkataba, mambo yaliyosababisha ukajikuta umeshikiliwa hiyo mikono. Inawezekana yalisababishwa na babu yako, baba yako, au wewe mwenyewe ulijichanganya huko, au kuna kitu fulani unakishikilia mpaka leo. Mama mmoja nilikuwa namwombea, kila nikimwombea ujazo wa Roho Mtakatifu ananena mara mbili, anaishia kulia tu, ananena mara mbili, anaishia kulia, hawezi hata kuomba. Nini shida mama? Akasema uchungu nimejaa, vitu alivyonifanyia huyu mwanaume hapana, nina uchungu mpaka nashindwa kuomba. Leo tunakwenda kutapika hizo nyongo, tunakwenda kuondoa hivyo vitu vinavyosababisha shetani apate uhalali. Mungu anasema yuko tayari kujibu pesa maombi yako, lakini kuna vitu umevihalalisha kwa sababu ya maumivu uliyoyapata, kwa sababu ya vitendo alivyokufanyia, na shetani alivileta hivyo makusudi ili uendelee kukasirika, ili uendelee kutosamehe. Nakumbuka wakati nimezunguka, Nakumbuka mtumishi Bonke alikuja Mbeya akasema leo kila mtu atajazwa Roho Mtakatifu. Nikasema yes, hii ndio ilikuwa hamu yangu sana, kujazwa tu Roho Mtakatifu. Siku zote hitaji langu lilikuwa nijazwe Roho Mtakatifu. Siku hiyo akasema moto utashuka hapa. Siku hiyo ameanza kuhubiri, nakuta mwenzangu huku tata tata, huku tata tata. Alafu siku hiyo na mvua ikawa inanyesha, watu wananena uwanja mzima. Mimi nikiangalia huku naona mimi mbona haiji?
Mbona haiji? Tangu siku hiyo nikakata tamaa kabisa. Nikawa nimekuja hapa Arusha, kulikuwa na mkutano pale Semina Metropole ya Morris Cerullo. Ilipoanza akasema tena leo Roho Mtakatifu. Nikasema mimi si ndio nilishakataliwaga na Roho Mtakatifu, kwani itatokea? Wananenaga wengine, yani nishajikatia tamaa. Basi ikaanza kama kawaida hapo tata tata pale tata tata, mimi nawaangalia tu. Basi nikajivuta ndani, nikasikia kasauti kandani kanaambia samehe. Nimsamehe nani? Nikasema tu samehe. Nikasema namsamehe kila mtu aliyeniuzi, aliyenikwaza namsamehe. Yaani sijamaliza hayo maneno, nikasikia tetete, ulimi umeshtuliwa. Nikashtuka. Bahati nzuri alikuwepo mama mmoja karibu yangu, akasema ndio yenyewe hiyo, endelea we bwana. Nilinena, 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 nilinena. Haleluya, haleluya. Nilinena nikasema ninajua nikiongea na mtu hapa inaweza ikate au sitaikumbuka. Nilinena mpaka naingia nyumbani ninanena tu. Nilichelewa sana kwa nje kule, tulikuwa nakaa na kaka yangu, niko tu nanena, nasema isije ikapotea hii, nimeitafuta kwa gharama kubwa sana. Haleluya. Basi tulipoingia ndani, kaka kaanza, umechelewa wapi? Basi nikaanza tunaongea. Baadaye nilipopata kafursa nikasema hivi itakuja tena. Nilipoanza nikakuta kitu kinakuja. Ikaendelea. Nakwambia sijaiacha mpaka leo. Haleluya. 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 Ninanena kwa lugha. Na ndio maana ukija nikuombee, masharti ni mawili tu. La kwanza sala ya toba, ya pili kunena. Bwana asifiwe. Najua uko mbele, shughuli zimeisha. Lakini sasa kunena kwa lugha watu wamekuona kama vile. Leo nilikuwa namsikiliza binti yangu pale anaomba, naomba. Nimetega tu sikio mpaka kamaliza, nikamwambia oya njoo hapa. Unaombaje? Usijasikia hata unanena hata mara moja. Ni vipi? Paulo anasema nikiwepo hapa madhabahuni ninajitahidi kuchanganya na Kiswahili, lakini nikiwa peke yangu ninanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Haleluya. Kanisa tunatakiwa kunena, sio kwa ajili ya Wapentekoste tu, lakini kunena kwa lugha ni kwa ajili ya kila aaminie. Haleluya. Ukiwa na maombi yako ya private, hayo ndio unatakiwa unene kwa muda mrefu. Siku moja nakumbuka yale maombi ya siku 40 ya 2019, tulikuwa tumepangwa na Mama Bishop kushukurani, ilikuwa siku ya Jumapili. Tukaanza, yeye ananena, mimi nanena, yeye ananena, tukachangaa mpaka kipindi kimeisha. Tunasema leo ilikuwa nzuri sana. Kuja Kimaro anasema sasa mmefanya nini jamani? Yaani sasa wasikilizaji wamesikiliza nini? Nyinyi mlikuwa mnanena tu, mnanena kwa raha zenu. Wengine walikuwa wanasubiri kusikia angalau nini kinaendelea huko. Wakati sisi tunasema ibada ilikuwa ya baraka sana. Kwa hiyo hapa kanisani tunachanganya na Kiswahili kidogo kwa faida yako. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa peke yako, haleluya, nena sana. Haleluya, nena sana. Nakwambia ndio nyakati tulizo nazo, utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Sio kwamba mkono wake umepunguka hata usiweze kuokoa. Hata sasa bado anataka akuokoe. Hata sasa bado anataka akufungue. Hebu jifanyie check up. Hapo tutakwenda kufumua vitu vyote ambavyo adui ameviweka, ametega maisha yako. Damu ya Yesu inanena mema. Haleluya. Damu ya Yesu inanena mema. Yes, Lord. Jesus.
Inanena mema. Damu